Kuna hili swala la tozo ambalo lilikuwa limetokea na Watanzania wameweza kupaza sauti na mama amesikia. Actually kuna mambo mawili ambayo tunaweza tukasema tuyazungumzie. Swala la tozo kwa namna mama alivyojipanga kutumia na kama Watanzania tungekuwa tumefikia kiwango cha kuweza kumuunga mkono, alikuwa amejipanga kufanya mambo makubwa na ambayo alikuwa ameshayaanza. Waheshimiwa wabunge wameshasema wamepewa milioni 500 500 kwa ajili ya kurekebisha zile barabara ambazo zilikuwa za vijijini zilizokuwa korofi, na fedha zile wameshapewa mamlaka ya barabara TARURA. Ni sehemu ambayo mama alijipanga kuweza kuitumia ile fedha vizuri kwa ajili ya kutatua kero zilizokuwa bado zinasumbua sana katika maeneo ya vijijini. Sasa anyway, Watanzania wamepaza sauti, na kwa kuwa mama yetu ni msikivu, ameweza kulisikia na kuagiza mamlaka zinazohusika ziweze kuangalia kwa upya jambo hili kwa maana ya kuweza kurekebisha, kwa sababu Watanzania wengi kuwasikia wanasema wao hawana shida na tozo. Shida ilikuwa kwenye kiwango kilikuwa kikubwa mno. Kitu ambacho ni jambo la Watanzania tuna haki ya kusema yale tunayoyaona. Tunaposema kuliangalia kwa upya na kwa nini maamuzi pengine yanachelewa kuchukuliwa, ni kwa sababu fedha ile ilishapangwa kwenye bajeti na sehemu ya matumizi imeshaanza kufanya kazi. Sasa lazima mamlaka zinazohusika wanapofanya ile amendment lazima waangalie lile gap la budget ni wapi wanaweza kwenda kulifidia. Na Tanzania tuna vyanzo vingi sana, na uzuri mama aliruhusu kwamba mnapokosoa jambo kosoeni na pendekezeni. Wapo watu wametoa mapendekezo kadha wa kadha ni namna gani kodi ile ambayo inaenda kupunguzwa kwenye hizi tozo inaweza kupatikana. Tunavyo vyanzo vingi ambavyo Mungu ametujalia Watanzania. Tunavyo vyanzo vya madini huko, bado kuna namna ya kuweza kuboresha zaidi. Na zipo sehemu nyingi watu wametoa konseni zao. Pombe imeshushwa kodi, wakati hili ni jambo la starehe kidogo. Kwa hiyo ni sehemu nyingi ambazo Watanzania wameweza kutoa mapendekezo yao. Kikubwa tunampongeza mama kwa kuwa msikivu na kuwasikia Watanzania, na tuna imani mamlaka husika zitakuja na mpango ambao unaenda kupunguza hizi tozo na hatimaye kutafuta ni wapi ile gap la budget litaenda kudhibitiwa. Watanzania kikubwa tuende kumuunga mkono mama. Sote kwa pamoja, mkoa wa Njombe na Watanzania wote kwa ujumla. Mama ana nia njema. Mheshimiwa Rais, wengi wanasema tusimwite mama. Unajua mama ni mama. Na nia yake tunaiona wapi anataka kuipeleka Tanzania. Na tukiangalia wapi tulikotoka, tunaona kwa ambao tunaweza kuona kwa macho ya ziada, tunaona ni dhamira ipi mama anayo. Kikubwa tuendee kumwombea, tuiombee mifumo ambayo kwa kweli ndio msingi wa kuendesha nchi. Rais ni taasisi. Kwa hiyo taasisi zikilega zinazoenda kuunda hii taasisi ya urais zikilega, basi zinaweza zikaifanya taasisi ile iweze kulega. Kwa hiyo ni tunaziombea taasisi zote na mifumo yote iweze kusimama imara, na mama tunaona anaenda kwa kutumia mifumo na taasisi zilizopo kwa maana ya uongozi ambao ni shirikishi.